Hapa palikuwa kimya. Sasa hivi kila siku hapa wanaingia watalii wasiopungua 1,200 kila siku kuanzia mwezi wa 6 hadi sasa. Kwa kweli watalii wameingia nchini.
Watalii 1,200 ni wengi mno. Kama hifadhi mmejipangaje sasa kuhakikisha mafuriko haya yanakidhi kiu yao?
Kwanza tunahakikisha kwamba wageni wanapokuja hawatulii hapa langoni, wanakuja na kuondoka. Na kwa sababu ya mfumo wetu wa malipo haucheleweshi wageni kusimama hapa getini. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapokuja hapa getini wanaondoka mapema na haraka kwenda kwenye vivutio. Lakini huko kwenye vivutio pia tumeboresha barabara ya kutoka Seneto kushuka kwenda Kreta kwa sasa hivi liko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo kiujumla kwa kweli tumejaribu kuweka mazingira yawe mazuri kwa wageni wetu.
Nitaitangaza nchi Tanzania mpaka nizeeke sana sana.
Wengine wamesema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, wengine wamesema shimo limetema, wengine wanasema Tanzania imefunguka katika medani za sekta ya utalii. Lakini hii ndiyo hali halisi katika hifadhi ya Ngorongoro, na hapa ni katika eneo maarufu la Ngoitoktok ambalo watalii wote ambao hufika katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro hupata chakula chao cha mchana hapa.
Leo tu imetugusa sana kwa ajili ya Mama Samia kwa sababu tumeona yule ni mama mwenzetu na lazima tumuunge mkono kwa sababu ule utalii unakwenda kusaidia pia kuongeza pato la nchi. Na ndio maana tukaona hapana, sisi kama Watanzania, sisi kama akina mama ambao tuko chini ya Mama Samia, tukaona ni vizuri na sisi tuunge mkono kuja Royal Tour kwa ajili ya kuunga mkono utalii wa ndani.
Vivutio hivi ambavyo Mungu ametujalia kupata utajiri mkubwa kama tunavyosoma katika Zaburi ya 24 mstari wa kwanza kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo Mungu ametupatia rasilimali kubwa ambayo na sisi kama Watanzania tunapaswa kabisa kuenzi nchi yetu kwa kutembelea mbuga hizi za wanyama ili kuona Mungu alivyoweza kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Tunakuja wakati huu ambapo nchi yetu ya Tanzania inajiandaa kwa sensa. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoa ushirikiano katika sensa hii ya watu pamoja na makazi.
Utalii wa ndani umehamasika kwa kiasi kikubwa kwa sababu sasa hivi kumekuwa na juhudi kubwa sana katika kutangaza vivutio vya nchi yetu. Tunajua kama jamii tumepita katika janga la corona, lakini pia baada ya tunajua kwamba corona bado ipo, lakini haitunyimi sisi kuendelea kuangalia vivutio vya nchi yetu. Na kwa sababu ya juhudi na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na nchi yetu, tunaona utalii umeimarika sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.